Mzee wangu unaitwa nani jina lako kamili?
Kwa majina naitwa Kahindi Kathenkiti.
Na hapa ni wapi na umeishi hapa miaka mingapi?
Mimi nimeishi hapa karibu miaka 60 na hapa ni Goshi Primary School.
Sasa hebu nieleze mambo ya hawa ndovu.
Hawa ndovu walipovamia sehemu hii kutokea mwezi wa kwanza mpaka saa hii, na sasa wamekuwa ni wengi, wameongezeka sana, wameongezeka kiasi ya kwamba hata shughuli zenyewe haziwezi kufanyika kabisa katika hii area. Ukifika kama kitu saa 1 hivi usiku, basi hizi barabara hazikanyagiki mpaka asubuhi saa 3 ndio sasa barabara zinaweza kukanyagika. Kwa hivyo inaonekana kwamba hata hiyo kalenda ya shule pia hiyo nayo itabidi ibadilishwe, kwa sababu vile ile hali vile ilivyo ni mbaya sana. Sasa hii basi haukaliki kabisa, misituni haukaliki hapa napo, ikigonga saa 11 kazi ishaanza mpaka asubuhi.
Hawa wanatoka wapi hawa ndovu hao?
Ndovu hao wanatoka Kulalo Range na kuingia Giriama Range ndio wanakuja huku.
Kwa nini wanakuja?
Sijui kama ndio wanatafuta maji ama wanatafuta nini, lakini wanakuja huku kwa sababu yanafikiri malisho.
Na nyinyi mmechukua hatua gani ama mnataka usaidizi wa namna gani?
Sisi hatua ambayo tulichukua ni kwamba maripoti zote tunapatia machifu pia pamoja hata na mbunge wetu pia naye anajua vile hali vile ilivyo, lakini inaonekana ni kama imeshindikana. Kila tukituma ripoti, kila kitu kinashindikana, hatujui kuna shida gani. Na sofa kuna mahindi yetu yote imeliwa yote, sehemu hii yote kuanzia huku Kafunzoni mpaka Giriama Range hapa katikati hapa, hakuna mtu aliyepata hindi hata moja.
Sasa hebu nieleze kisa cha hivi majuzi zaidi ya mtu kuuawa hapa ilitokea wapi?
Hiyo kisa ilitoka kwa pale Kafunzoni pale, mtu alikuwa yuko shambani kwake, Bwana Stephen Rimba ambaye alikuwa mwalimu hapo zamani hapa Goshi, kwa shambani kwake vile akifanya kazi za pale shambani, ndovu wakaingia pale kwa shamba wakamvamia wakamuua.
Alikuwa anafundisha hii shule hii?
Alifundisha shule hii hii, lakini ni retired sasa.
Haya, asante sana.